Polisi mkoa wa Kagera linawashikilia watuhumiwa watano ambao ni Fidelis Ikanga miaka 35, huyu ni mkulima mkazi wa Kagenyi wilaya ya Kyerwa. Gibururi Dauda miaka 58, huyu ni mkulima mkazi wa Missenyi. Jeofrey Malingumu alimaarufu SUNAMI miaka 35, huyu ni mkazi wa Missenyi pia, na Suleiman Semukuye Mganda miaka 57, huyu ni raia wa Uganda, na Idephone Korongo miaka 58, mkulima mkazi wa Kyerwa, kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali. Mnamo Februari 24 mwaka huu 2025 katika wilaya ya Karagwe, watuhumiwa wawili walikamatwa wakiwa na pembe mbili za mnyama aina ya faru baada ya kuwekewa mtego katika wilaya ya Missenyi ambao waliukwepa. Katika ufuatiliaji, watuhumiwa hao walikimbilia maeneo ya Kayanga, wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera, na kufanikiwa kukamatwa baada ya kuwekewa mtego wa kupewa shilingi milioni 250. Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linaendelea na mahojiano ili kubaini mtandao mzima wa watuhumiwa hawa, kwa sababu kiwaangalia hapa tuna raia wa Uganda, lakini waliobaki yuko wa Missenyi na yuko wako waliotokea kule Kyerwa. Ni wazi kwamba mtandao huu ni mpana. Tunaendelea kufanya mahojiano nao ili kubaini washiriki wenzao ni kina nani, wako wapi, na wote tutawafikia. Kwa yeyote ambaye ameshiriki kwenye tukio hili kwa namna moja au nyingine, awe mnunuzi, awe muwindaji, kwa namna yoyote ile, lazima tutawafikia kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba tunalinda maliasili za nchi yetu. Kitendo hiki kikiendelea, ni wazi kwamba tuna uwezekano mkubwa wa kupoteza maliasili nyingi ambazo tayari zilikuwa zimeanza kulindwa kwa kiwango kikubwa. Kama wote mnavyoshuhudia, uzalianaji umeanza kuwa mkubwa. Leo hii kila ukipita karibu kwenye hifadhi zetu zote utakuta tembo. Ilifika mahali faru walitaka kuisha kabisa. Leo faru wameanza kuwa wengi, wameanza kupatikana kwenye hifadhi zetu. Tayari kuna wenzetu wameshaanza kurudi kwa lengo la kutaka kuturudisha kule tulikotoka. Hili halitakubalika, tutapambana nao mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba wote wanapatikana na hili halijirudi tena. Bado ni wasihi watu wa Kagera, uhalifu haulipi. Na Kagera sio sehemu ya kufanyia uhalifu. Ukitaka kufanya uhalifu katafute sehemu nyingine.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.